Ni kwamba mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 7 amefariki baada ya kuambukizwa kipindupindu huku wengine 73 wakilazwa hospitalini katika kaunti ya Homa Bay. Kulingana na afisa msimamizi wa idara ya afya katika kaunti hiyo, Dr. Kevin Osuri, mlipuko huo ulianza wiki 2 zilizopita katika eneo bunge la Suba Kaskazini kabla ya kusambaa. Mwanahabari wetu Laura Otieno anatupasha mengi.
Katika kisa cha hivi punde, mtoto wa miaka 7 alifariki katika kaunti ya Homa Bay kutokana na makali ya ugonjwa wa kipindupindu. Watu wengine 4 walilazwa katika hospitali mbalimbali Jumatatu usiku na kujumlisha idadi ya waliolazwa kutokana na ugonjwa huo hadi 73. Afisa msimamizi wa afya katika kaunti ya Homa Bay, Daktari Kevin Osuri, akibaini kuwa mlipuko huo ulianza katika ufuo wa Wadiang'a, eneo bunge la Suba Kaskazini, huku idara ya afya ikifunga mikahawa iliyoko Homa Bay mjini.
So we have put in place several measures up to including household tracing to ensure that we help people in the various households on how to purify their water, ensure using clean water.
Katika kaunti ya Siaya, watu 71 wametibiwa kipindupindu katika muda wa mwezi mmoja, huku watu wawili wakiaga dunia wiki iliyopita kufuatia ugonjwa huo.
Both these two cases are children. First one was a 13-year-old girl, and the second one is a younger case, a child, 3 years old.
Haya ni huku maafisa wa afya ya umma wakifunga mikahawa mitatu hii leo kwa madai ya kutozingatia usafi wa mazingira katika kaunti ya Uasin Gishu. Mkahawa wa Hachis ukipatikana kuwa na bomba la maji taka linalopita katika eneo la kuandalia vyakula na kuwaweka wateja na wafanyikazi kwenye hatari ya kipindupindu.
Sasa nimesuspect kwa ajili Uasin Gishu sijaisikia kama wako na kipindupindu, na ilikuwa mshtuko kubwa sana, na nimeona kumbe kuna shida mahali kumelekea.
Siku tatu zilizopita, ugonjwa wa kipindupindu uliripotiwa katika kaunti ya Kiambu ambapo watu 8 walilazwa katika hospitali ya Gatundu baada ya kupatikana na ugonjwa huo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.